Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Kadhalika ni kumwombea rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zaidi ya hayo ni kupeleka shukurani na pongezi za dhati kabisa, kwanza kuanzia kwa mkuu wa shule na wasaidizi wake, wafanyakazi, walimu wa shule hii kwa juhudi kubwa sana ambayo wameifanya ikapelekea leo tuweko mahali hapa. Kazi ya kulea watoto hawa mnaowaona mbele yenu, kusema kweli sio kazi rahisi. Ni kazi inataka kiwango kikubwa sana cha uvumilivu, busara, hekima na weledi mkubwa sana, hata kuweza kuona wametengenezwa vijana wa aina hii. Tunatoa pongezi sana kusema kweli kwa kila aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine kuwafikisha hawa vijana leo katika mahafali hii ya 9. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juhudi yote hii iliyotolewa, basi yeye ametuambia mwenyewe, inna Allaha la yudhi'u ajra al-amilin, Mwenyezi Mungu huwa hapotezi malipo ya watu waliofanya. Timu nzima ya Ibn Jazar, Allah atakulipeni kila la kheri inshallah. Lakini nasaha yangu kwa wahitimu wa leo wa kike na wa kiume, lakini na hudhuri yote kwa ujumla, nasaha yangu itaishi kwenye kitu kinaitwa mtaji, rasul mali fi hayati linsan. Nataka nitoe nasaha kuhusiana na mtaji. Kusema kweli, tuko hapa duniani kwa ajili ya kutafuta. Ametuweka Allah kwenye hii dunia na tutakaa kwa muda mfupi, kisha tutaondoka. Tutaondoka walikokwenda wenzetu waliotutangulia, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia kwa jicho la fikra utaona sio muda mrefu sana sisi wa kuondoka. Ninavyojua mimi, wengi wetu hapa miaka 25 30 ijayo, na sio hatutokuwepo hapa, wengi hatutokuwepo. Ni vizuri ukanielewa nikisema hatutokuwepo, tutakuwa wapi? Hiyo ni muhimu sana unielewe. Sisemi kama hatutokuwepo utakuwa umekwenda kutembea Dubai au Thailand kule Bangkok, utakuwa umekwenda wapi, utakuwa haupo. Na ukiwa haupo kwa maneno haya, waliobaki wana neno moja tu la kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ndiyo maana ya kuwa utakuwa haupo. Na siku hizi tukitizamana kwa sura, kusema kweli, unafika mahali unaogopa kwa sura tu, unamwangalia mtu unaona kama kabakisha siku mbili, mwingine kabakisha wiki labda, ukiangalia unachoka kidogo. Kwa hiyo tutakuwa hatupo. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa duniani kwa ajili ya kutafuta. Tunatafuta mambo mawili tu, na hayo inshallah Mwenyezi Mungu atupe. Tunatafuta maisha mazuri hapa duniani, tusiishi kwa taabu, tusiishi kwa dhiki, tusiishi maisha yasiyotufurahisha. Ndiyo unaona kazi yote inafanyika kutafuta maisha mazuri, lakini hapo hapo tunaishi hapa duniani kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukirudi kwake tukaishi maisha mazuri zaidi kuliko yale tulioishi hapa. Tupo kwenye utafutaji. Sasa anayetafuta lazima awe na mtaji utakaomsaidia kufika kwenye anachokitafuta. Lazima mtaji ametupa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo nasaha yangu leo. Mtaji huo ni kila kitu ambacho unacho, ndiyo mtaji wenyewe. Kwanza ni huu uhai. Uhai huu tuliopewa ni mtaji. Utumie mtaji huu kupata dunia na kesho kupata akhera. Lakini uhai si uhai tu, na afya. Afya pia ni mtaji kwa ajili ya kutafuta dunia na akhera. Si afya tu, na akili timamu hizi tulizopewa nazo pia ni mtaji wa kutafuta maendeleo yetu ya duniani na maendeleo maisha mazuri huko akhera. Lakini mtaji mwingine ni elimu, na elimu pia ni mtaji. Alhasil, kila tulicho nacho ni mtaji.
Lakini mtaji mzuri mkubwa wa maana kuliko chochote kusema kweli ni elimu. Elimu ikiwepo, una mtaji mzuri sana wa kuendelea. Haya maneno ya kwamba kila tulichonacho ni mtaji yanasomwa kwenye sura inaitwa Suratul Qasas, aya nambari 77. Ukienda Qasas 77 utaona kila kilichopo kwa mwanadamu ni mtaji. Mola wetu anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Mantiki ya aya hii, kila ulicho nacho ni mtaji amekupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili usiishi duni hapa duniani na usiende kuishi kwa fedheha baada ya kifo chako. Kila kitu ni mtaji. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Kwa ni mtaji. Mtaji bora kuliko yote ni elimu.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.